We sijui naweza kugonga hapa. Fanya aje? Naweza kugonga hapa.
Babe, usinigonge, twende kwa nyumba tuongee.
Sitaki. Nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Babe, tuende. Sasa unataka niende wapi na tumetoka mbali?
Ni tumetoka mbali. Naweza kupea fare ya kutoa mali tulitoka urudi huko.
Babe, surely. Sasa tumefikishana hapo.
Tumetoka Nilikubeba ukiwa nime struggle, nime struggle.
Twende kwa nyumba tunaweza enda kuongea. Hizi ni gani unaniletea kusema ukweli?
Unaona bro. Unaona ile time nilikwambia eti mambo ya harusi sijapanga because of nini na nini. Hiyo ndio ilikuwa sababu, alikuwa na mtoi. So mimi nikaamua tu nilea mtoi kwanza, mtoi akue somehow anajijua, eh? Like sahi ni mtoto mwenye ameanza kwenda shule. At least nikifanya harusi, nisikae na hizo. Unajua unakumbuka nikikwambia eti about sina mambo ya pesa. Hiyo pesa yote nilikuwa nachukulia ni mtoto shule. Nimelea mtoto. Eh. Huyu bibi yangu huku.
Babe, sasa unasema.
Unaona venye ako hivi?
Surely.
Nimemfanya amekuwa hivi. Ameng'ara. Then sahi angalia vitu ananiletea.
Babe, sasa hata huyu mtu mwenye ujinda unataka kutrust kusema ukweli. Hadi unamwambia secrets zetu.
Si mtu, si mtu, ni simu yako, simu yako ameseti hapa ndani imeleta hizo vitu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
Ni aje? Uko salama? So guys, this is Pasta Show. Kazi kama kawaida. Ai, ai, napendanga hii njia juu ya couples. Kwanza hapa ni mbili if I'm not wrong. Acha nizisimamishe zote. Acha nizisimamishe zote nione. Hizi ni couple hizi. Director, sijui kama unaziona. Hizi ni couple. Excuse? Ni aje? Mko poa? Naweza ongea na nyinyi kidogo tu dakika moja hivi tu. If you don't mind. Excuse? Dakika moja tu niongee na nyinyi dakika moja tu.
Tuko so hard now.
I'm sorry, nilikuwa naomba tu usaidizi wenyu dakika moja tu.
Tumetoka church tumechoka. Tulikuwa tunafanya preparation ya kesho.
Oh.
So tumechoka.
I'm sorry, just 1 minute.
Siku ingine.
1 minute. Hata nimesimamisha hawa for 1 minute tu. Naomba tu usaidizi.
Okay.
Okay, si mnaweza karibia tu. Mimi naitwa Thompson, I'm a content creator. Na yeah, mimi naitwa Thompson and I'm a content creator.
Hata one minute unajua.
Na huwa tunafanya kitu inaitwa couple content. So hata tulikuwa tunaomba subscription tu sana sana. Tuko pale YouTube tunajiita Pasta Show. So tulikuwa tunaomba tu subscription if you don't mind.
Eti imesema?
Okay, mimi naitwa Thompson, I'm a content creator na tunakuanga na channel ambayo inaitwa Pasta Show. So tunaombanga tu subscription iko pale YouTube. So kama mnaweza tusubscribia tunaweza furahia sana.
Pastor Show. Pastor Show.
Yeah, Pasta Show. Unaweza ingia tu hapo YouTube uangalie if you don't mind. Pasta Show, then subscribe to Pasta Show. Mshaisikia jina kama hiyo? Hamjaisikia?
Na mimi ndio mko huku?
Hai. Hata mimi hamjai niona mahali, unaweza ingia tu YouTube, unaweza kusaidia hata bado. Kuja hapo. Pasta Show.
Oh, hii ndio mnafanyanga.
Sasa ndio sisi hapo. Unaona huyu ni mimi.
Oh.
That is me. Na kitu fani nikwambie, you see these people, hawa watu waliwin 30,000.
Eh? Eh. Guy.
Yeah, so tunakuanga na 30,000 yenye tunapeana bado.
Yeye anakaa con man.
Bari baby unaona, baby unaona.
Ah, si hata nimekuonyesha.
Unaona ni oh.
Kenye tunaangalianga tu, tunaongeanga tu na couples 1 2 3.
Unadhani con men hawana platform?
Tunaongeanga na couples 1 2 3.
Hata conmen wanakuanga na platform, mimi si wa trust mimi.
Hapana bro, this is not a con people.
Sawa.
Umesubscribe bro?
Eh.
Sinaweza ongea na nyinyi kidogo by the way. Are you couple?
No.
Ah bro.
We are friends.
But hata mimi nimesubscribe.
For sure.
Vitu tutaongea.
But are you couple? Tunaweza ongea na nyinyi kidogo tu.
Yeah, si ni couple.
Are you couple? Si basi mnaweza pata hii pesa. Nakuwa na 30,000 yenye napeana.
Hiyo ni kama anakudanganya babe, wewe naye.
Bana, mnataka kutukona.
Mimi siwezi wa con.
Tumetoka church. Sasa ni nini tunataka kuanza?
I can't con you by the way.
Mbona sikuamini?
Acha nikuulize swali. Umeangalia platform iko na watu wangapi?
Hata kama nimekuona lakini si
200, ngoja, 210,000 subscribers. So mbona nikukon? Ningetaka do naambia tu ama followers wanichangie. Unajua watu wakinichangia tu mia mia ama billionaire. So I can't con you.
Baby, naona hii kitu ina make sense.
Mimi kwangu ina. Kwani mimi wanakuanga na sweet tongue sana. Me, I don't trust you.
Hapana.
No.
Hapana.
But unajua sisi ni watu wa Mungu, tumpea tu chance kidogo tu.
It's not about conning. Actually hata kitu tunafanyanga sana,
Sasa ni nini mnafanya?
tunatakanga wale watu wako kwa ndoa. Tunaongea nao wanatupia advice about ndoa. Juu unajua ndoa hainanga mwalimu. Si ni ukweli?
Yeah.
Ndoa hainanga mwalimu, na venye tunasikianga huku nje mambo na ndoa ati oh, ndoa inakuanga ngumu. Watu wengi, vijana wengi wanaogopa kuingia kwa ndoa. So at least tunajaribu ku encourage people to get in marriage. Waache ile mambo ya wanagonga wakienda, wanapenda sherehe. So at least mkitupatia advice kama wenye wako kwa ndoa, unaweza encourage one person outside here aingie kwa ndoa.
Oh, so mnataka tu advice.
That is our work by the way. Advice. Nini nakwanga wa work?
Sisi ndoa yetu iko poa na advice.
Yeah.
Waingie tu kwa marriage.
Mbona si unaweza wapia tu maybe advice kidogo kama you don't mind.
We just try.
Juu acha niwaambie ukweli. Hata hii nini siwaachi ati hivyo. Ndio nawaambia hiyo 30,000 inakwanga just appreciation juu ya kutupatia advice. Ukiangalia hata hapa hivi we have a camera. This is a camera.
Kai, mna record.
Ah, bado haijaanza kurecord. Hatuwezi kurecord kama hujatupia ruhusa.
So
This is a camera na hatuwezi kudanganya. So ni watu wenye hata hao watu wenye wanani watch ndio wamenituma hapa kwa nikuje ground nitafute at least couple wenye wako kwa ndoa, then tuongee nao, then tuwazawadi.
okay, venye umetupata tu, unajua tunaenda mbali.
So you have, tunaweza ongea. Moja bado nyinyi ndio mjanipea ruhusa.
Okay, haina shida.
Tunaweza ongea
Less than 5 3 minutes.
5 minutes ikienda sana.
Hizo ni mingi, sawa.
Sasa si tutoke kwa barabara tusimame na hapa hivi. Ndio tusikue na that disturbance ya gari, pikipiki, si ndio?
For sure.
Acha tu.
Is something sure by the way.
Bibi iko na mama.
Kuja tu tusimame hapa hivi. Kuja tu tusimame hapa. Unaweza simama tu na hapa.
Sasa mimi sijui nilienda church ni petani, unajua.
Usijali. Mkubwa hapa tuko vipi? Okay, hata before that, hii advice ninawaambia mimi ni content creator. Na hii advice tunapendanga kuchukua tukipost YouTube. So unajua na siwezi kurecord venye uliuliza tu pale, are we recording? Siwezi kurecord kama mjanipea ruhusa. So are you maybe niwaulize, are you comfortable maybe tukiwa record, tukichukua the advice yenye mnatupatia?
Hoping ni advice tu pekee.
Yeah, is advice peke yake.
5 minutes. Isipite hapo.
Exactly. Exactly. Hata mimi sitakubali ipite.
Sawa.
Mko sawa tukirecord?
Hakuna shida.
So hii inaitwa mic. So at least nikukuwekea hapa, tunaweza ongea na wewe, ukiongea wale watu wanakusikia kenye unasema, si ndio? So acha nikuwekea hapa.
Na usi wewe.
Ah, siwezi kuja usimame tu na hapa ndio wakuone vizuri. Mimi naitwa Thompson, wewe unaitwa nani?
Ah. Mimi naitwa Hesbon.
Hesbon.
Yeah.
Wow. Na wewe?
Mimi naitwa Maria.
Maria. Maria ule mwenye tulikuwa tunakimbilia saa 1:30 Citizen kuwatch ama?
Ah, mimi ni kazini yake.
Hapana, huyo ni Maria wa Biblia. Huyo ni Maria wa Biblia.
Oh, Mary.
Mary, yeah.
Ah, lakini wewe Biblia alikuwa anaitwa Mary, si Maria.
Bari unajua ni
Ama
Sasa si ni
Maria.
Maria ni Kiswahili?
English na Kiswahili tu.
Ni Kiswahili, yeah.
Oh, Kiswahili sasa ndio Mary.
Maria.
Maria.
Yeah.
Hiyo ni Maria sasa.
Aha.
Yule mwenye alizaa Yesu. Ndio ni huyo tu alizaa Mwokozi wenu.
Okay. Wow. Ni ndoa ya miaka ngapi?
Ndoa yetu ni ya miaka 3.
3 years.
Yeah.
Ooh. Umesema mmetoka kanisa.
Yeah, tulikuwa tunafanya preparation.
Tumetoka tulikuwa tunafanya preparation kesho Sabbath.
Ah, nyinyi wa Sabato?
Yeah.
Yes.
Happy Sabbath.
Happy day.
I love that. Hata mimi nilijaribu kukua msabato lakini walinifukuza.
Nani?
Ah, mbona ufukuzwe?
Juu ya?
Walisema mimi sauti yangu si ya kuimba kwaya. Nilijaribu kwenda kuimba.
Seriously, si kila mtu.
Nilijaribu kwenda kuimba juu mimi napendanga by the way venye mnaimba.
Kwani uliambiwa SDA ni all about singing?
Unajua mimi napenda sana ku praise my God through singing.
Oh.
Mimi about preaching huwa sipendi kupreach.
So na ukaimba vibaya.
So kuimba pale nikapiga bass, wakaniambia bass yangu bado haijakomaa.
My bad.
Nirudi rudi kwanza nipige zoezi. But I love that church.
Thanks, thanks, thanks.
I love SDA.
Thanks.
Maybe kwa hiyo sahii 3 years. Is it official? Unajua nasikianga wa SDA waoanangi official. Waoangi ati ile come we stay. Hii yako ni official ama ni come we stay?
Ai, kama ni yangu ni kabisa, come to stay kabisa.
Come to stay.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo si official.
Ah, hapana.
Na si nasikianga wa SDA hamkuangi, hamtakangi mambo ya nje nje ati hiyo. Mnatakanga ni kama ni ndoa ni ndoa na ni harusi.
We are still preparing.
For 3 years.
Yeah.
Unajua bado kuna time.
So
Eh?
Bado kuna time.
Hufai kurush, unajua lazima msomane bado ujue una deal na nani.
Ni nini unataka kusoma for 3 years? Okay, ni nini hiyo hujajua kwake?
Unajua kitu ingine inafanyanga tusifanye hiyo harusi. Unajua costs na economy.
Lakini unajua uzuri ya kanisa nayo.
Na economy.
SDA mimi najua. Nimekwambia mimi nilikuwa kuna sometimes nimekuwa huko. Kuna friend mine ali amua tu kwanza ukiwa Pathfinder. Ukaamua harusi unafanyiwa mchango hapo.
Ai, Pathfinder wafanyangi harusi wewe. Hao ni watoto. You lying.
Kwani wale wenye wana machingi hivi wanaitwa aje?
Ah, ni Pathfinder bari sasa
Exactly.
Hao ni watoto.
wale ni watoto hawafanya harusi.
Kuna Pathfinder, kuna ambassador, kuna classes.
Hapana.
Sasa youth, unaona ukiwa Pathfinders unakuja ambassadors.
So Pathfinder ni mtoto.
Ukitoka ambassadors unaingia youth.
Kutoka Ambassador ndio unakuwa sasa youth. Unaona?
Sasa youth hapo ndio unaanza kuprepare harusi.
Hao ndio hapo ndio sasa wameanza kurepare kuwa wanandoa.
Kuna hao wenye wanavaanga kama scouts hadi wafunge.
Sasa hao ni watoto, Pathfinders.
Hao ni Pathfinders.
Kuna wakubwa. Unataka kuniambia yule mkubwa mwenye naonanga ni
Ah,
Ah, wewe ukiona mkubwa sasa hao ni leaders wao.
wale ni walimu wao sasa.
Hao ni master guide.
Oh, hao sasa ni wale wenye wanawa train.
Yeah.
Eh,
Basi pia alikuwa basi mwalimu pale.
Bye.
ndio hiyo sasa.
Mimi nikafikiria ni Pathfinder.
Ah, mwalimu.
Hapana, Pathfinder ni watafuta njia, ni watoto.
Na unajua tu, tuna time inaishaisha.
Okay, hata ndio unaona hata tunaenda tu vizuri. Kwa hiyo miaka 3, changamoto gani umepitia kwa ndoa yako kama mwanaume?
Okay. Mi naweza sema bibi yangu ako sawa. By the way, sijaona changamoto mingi. Mi si tuko sawa.
Okay. Hata changamoto unajua venye nasikianga wakisema ukiingia kwa ndoa kuna visirani, kuna nini. Wewe haujaiona?
Hapana, like venye mi nimekaa, unajua like hao wenye wanasema hivyo ni hao wenye hawayuko kwa ndoa. Venye sisi tumeingia tumeanza ndoa yetu tumekaa miaka 3. Minus any mkorofishano, minus yani, tumekaa tu sisi tuko babe.
Yeah.
Sisi tumekaa sana.
Hamjaigombana?
Ah, babe, nimewahi kufanya kitu mbaya?
No, issues zikija tunajua kudeal nazo.
Hapana. Yeah.
Lakini wao wanasema hata sufuria mbili ukiweka pamoja, kama mwanamke ukiweka sufuria mbili pamoja, ukitaka kutoa moja lazima igonge ingine.
We are trying.
How comes miaka 3 hata unaniambia mjagombana?
Unajua wahenga na hao waenguzi wenye walisema hizo maneno. Sijui sasa walikuwa wanafikiria wapi. Ah, hiyo sio
Juu alikuwa anajua ni kitu iko.
Ni old school.
kitu iko. Wahenga mpaka walisemanga eti mkono mtupu haurambi.
Hizo zote ni old school.
Like, bali mimi naweza ramba yangu.
Ni unajua kumaanisha hiyo venye unasema. Kenye walikuwa wanajaribu kumaanisha ni nikuulize swali. Saa hii tuseme ingekuwa sina hii mambo ya kupea 30,000, singekuwa na appreciation, ungesimama?
Ah, kusema na singesimama kabisa.
Exactly. Sasa hiyo ndio kenye wahenga walimaanisha, mkono mtupu hufanyi nini? Haulambwi.
Lakini sasa hiyo ni 30,000 na mikono mitupu. Kwa ndoa yangu mimi sijaiona hizo sufuria mbili na nini na nini. Mimi niko sawa.
Okay.
Yeah.
What about you? Wewe ndio mwanamke unaweza kuwa unajua maybe you are man. Maybe kuna time ushai kuwa mnagombana, unamwambia something I understand. Huwa mna solve aje maybe sometimes mkikosana?
Eh, huwa tunaongea. Eh, sometimes akinikasirisha najipea space.
Maybe kuna ule aha.
Yeah, alafu tunarudi tu tunaongea juu sasa mwezi nyamaziana forever na mnakaa kwa nyumba moja.
Kujipea space unamaanisha nini?
Si nanyamaza tu. Najipea peace yangu.
Aha.
Unajua kwa marriage kitu unafaa kufanya, seme like you take your time. Kama kuna kakosa kamepatikana mahali, of course binadamu hatujakamilika. The moment you sat down, Mna solve kwa kitu inakuwa so easy kuliko like kakosa kamepatikana, unaleta kielele yako ya kwenyu na wapi, tunaanza kuleta huku na huku.
Inakuwa easier.
Hapana, that is not a good way of solving issues. Unakaa chini, unaongea, unaongea, then utaona hiyo marriage venye inasonga vizuri. Sasa watu wenye wanasema eti changamoto mingi kwa marriage, au ni wenye tu hawananga, yani wao kakosa tu kakipatikana tu kadogo hivi, wao ndio first, vierere za juu.
Hawayuko patient.
Maybe tuseme nasikianga watu wakisema sometimes ni mzuri sana kukaa na bibi yako chini, mnaongea 1 2 3, mnapanga mpango zenu, mnaongea mambo ya kwenda nyumbani. Maybe mshaikaa chini, juu nimesikia ukiniambia yako ni kama stay. Maybe ushaikae chini mkakuwa na that plan maybe ya kuwa official.
Yeah, as the time goes by, but for now nilikuwa naambia bibi yangu tukitoka huko, uliona tulikuwa tumetoka church, so tunaenda home. Nilikuwa naambia bibi yangu kuna place hapa juu nataka kuweka studio yangu.
Oh.
Nataka nifungue business studio recording and hiyo ya photograph yote niweke. Then as the moment tunapata pesa ndio tuweke hiyo sasa, tupange harusi ingine sure bet. But hiyo itachukua like aka kamwaka kataisha, then
So you have a plan to open the studio.
Plan now niko na sahii kwa hii mwaka niko na plan ya studio lakini ya
Are you a producer?
Yeah, I'm a pure producer.
Ah, si hata ndio mzuri hata tukikupea platform hapa pia sisi mproducer wa nini? Wimbo, movies,
Mi nakuanga producer wa nyimbo.
Nyimbo gani?
Yeah.
Choir, secular,
I do manage all.
Una deal na zote.
Yeah.
Maybe tuseme kuna mtu anataka kukuja maybe kufanya recording kwako. Utamuadvise vipi?
So ku advice.
Maybe unajua kuna time yenye naonanga juu nasikianga maproducer wajuangi wakwangi na jina mzuri. Maproducer huku nje juu maybe kuna kamsanii kamekuja na ni kasichana kanakwambia, "Oh, producer nataka kuimba," unamwambia, unamwekea beat, alafu unamwambia, "Mimi nitakutafutilia show, but before that lazima ni unipe kitu." Ni fununu tunasikia pia, umesikia vitu kama hizo? Ni fununu tunasikianga tu.
Eh, kuna issues.
Lakini Hapana, I can't commit that.
Are you one of them?
Na hiyo siwezi, hiyo si kitu mzuri. Like kama msanii amekuja na waseme venye umesema hiyo ni dem amekuja, najua kusapotiana ni kitu kingine ya maana. Kama saa hii mi natamaningi kufungua studio. Of course nilifanyanga, nilikuwa nimeandikwa some places kufanya kazi huko. Na mimi natambulikananga mbali. Yeah. Producer Hezi. Huyo ni mimi. So the moment mimi nimefungua studio, nimeona vijana wengi wakihangaika. Mtu anataka kutoa ngoma lakini hana ile do ya kutoa ngoma ama nini because of this. Mimi natamaningi nifungue tu ka studio, at least mtu akikuja, venye wanasema eti huyu eti studio zingine ngoma kutoa song moja ni tricky. Mimi namwambia niletee 15 at least mtu anakuwa na hiyo kusupport, tuna support talents, then na wewe ukipatikana mahali, unajua at the moment una support huyu na wewe utahitaji kusapotiwa huku na huku. Yeah. In fact, that is how is it.
But I hope wewe si kama producer wengine.
Hapana, we.
Maybe kwa hiyo miaka 3 ushaishuku maybe bibi yako anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa. Unajua ni Nairobi na Nairobi wanasemanga ni big bedroom. Sijui kama ushaisikia, wewe ni MSDA, sijui kama unasikizanga secular, but kuna waimbaji wengine fulani waliimbanga wimbo fulani wakaimba Nairobi, yule anakupea ndiye ananipea, akikuletea ananiletea
Unaniletea, wanakula fea, sote tuna share,
sote ah,
Guy.
ogopa sana.
ogopa sana.
Hapana, mimi si.
Do you know those people?
Yeah.
Walikuwa wanajaribu, inakuanga wimbo mzuri. Najua wewe ni MSDA hujasikia huo wimbo, lakini ni wimbo mzuri sana. Ni wimbo alikuwa anajaribu kudefine Nairobi venye inakuanga. Nairobi wakati uko na yeye ni bibi yako, wakati hauyupo ni bibi ya mwingine.
But hiyo kitu sisi sijaiona ikihappen, na sijaishuku demu wangu, bibi yangu.
Hujai mshuku?
Hapana, this is my love, na nampenda sana.
Okay.
Yeah.
Unampenda kama nini?
Nampenda kabisa kabisa, nampenda yote.
Kama nini?
Ah.
Nampenda tu kwa roho, nampenda.
Kama matoke.
Ah, unajua ah, stop that.
Eh? Matoke by then that is the cash crop ya Kisii, si ndio?
Eh, matoke Kisii.
Yeah. Wewe unapenda bibi, ushaishuku bwanako?
Nope.
Ujai. Maybe hata hiyo mambo ya producing anakuambia naenda kuproduce. Je, shuko.
Sijawahi lakini nikiweza pata.
Ehe.
Wewe unasema
Maybe tuseme umempata na cheat, unaweza fanya nini?
Mimi unanicheat?
Ah, wapi?
Tuseme tu maybe kitu imefanyika ukampata akicheat.
Akicheat. Kwanza na cheat na nani?
Maybe ana cheat na msichana tu.
Juu ya nini?
How? You are here.
Juu ya nini?
You are my everything. How come?
Unajua mwanaume acheatingi juu ya kitu, mwanaume anacheatingi juu ya kitu anaona.
So yeye tu ameona tu dem na akasikia tu acheat na yeye.
Exactly.
Unajua nini bro?
Akasikia wakulane.
Mimi venye niko na bibi yangu huko, mimi nimerithika. Nimerithika na yani niko tu sawa kabisa. So mambo ya kwenda kuangalia eti
Unajua watu wa Mungu ndio shetani hujaribu sana.
hata kama lakini juu na mimi I do trust on
Eh?
Na vile hapo kwaya na kuonanga church.
myself.
Eh?
Eh?
Ehe.
Akiangalia matako.
Ehe.
Wewe
Eh?
Nilisikia SDA, nasikia wengine wana dancing hivi.
acha ujinga. Eh.
Si ndio? Na kuna wengine wana dancing hivi.
Unaona, hapana.
Hivi, hivi.
Wewe unaharibu unatuharibia jina.
Si unajua ni ile ana attract attention.
Ile inakuanga tu kama matching tu kadogo.
Eh?
Dunia ndugu sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda.
Eh. Aha.
So mi naona ni kama wewe ni mateso juu umeanza kutuingia, umeanza kutu
Ah, unaniita mateso.
sasa
Surely. Sasa mimi unaniita mateso.
Oh, no.
babe, tujipe moyo tutashinda. Lakini sasa yule amekuja huku anaanza kutuseme
Usishinde na mwingine, I hope utashinda na mimi.
hapana, mimi nitakuwa tuna au unajua ameanza huyu ameanza kuharibu eti tuna hapana,
Eh? Alafu najua pia inalingana unashinda nini.
Eh, unajua sasa
wewe hapana.
Mimi naonanga wengine wanafanyanga hivi.
ameanza kutuma tukiwa church bana, tukiwa
Unajua
Eh?
kwaya.
hizo temptation ni kama ni wewe juu sisi tumetoka church tukua vizuri, tulikuwa tumefanya preparation.
Ehe.
Sasa tunataka kwenda, umetusimamisha huku unaanza kutuchongoa kesho.
Ah, mimi hata sijawachongoa na sijamock kanisa. I love SDAs.
Okay.
Thanks sana.
Don't take me wrong. Sasa I love that church na napenda sana nikuwe SDA. Hata kama unaweza nialika kanisa yenu kesho, si kesho Jumamosi.
Karibu, karibu, karibu. Karibu. Kwanza karibu, karibu
Sasa tuende.
Kama unaweza ni karibisha nichukue nibaptize.
sana. By then nitakupata wapi? Lazima nikupitie.
Lazima tuchukue namba.
Na nitakusalimia, utasalimiwa, nitawaambia usalimie kanisa.
Lazima, lazima hadi nichukue inaitwanga kubatizwa. Nile nibatizwe.
Amen, amen. Babe,
Si ndio?
Welcome.
babe, hata sisi tumefanya jambo.
Yes, ma'am. Tumeleta mgeni.
Eh, si ndio?
Mgeni, yeah.
Mhm.
But before that, si nifanye ka kitu kidogo hapa.
Yeah.
Napendanga kuhakikisha venye umeniambia nyinyi ni bibi na bwana. At least hata mkinipeleka hiyo kanisa, naenda kanisa nikijua nimeletwa na bibi na bwana wenye wako waaminifu kwa ndoa yao.
Mhm.
Nisipelekwe na kanisa na unajua, acha nisikudanganye.
Mm.
Juzi juzi hapa, usijifanye hujui. Tumesikia kuna mwenye alidunga mwingine kisu akiwa kwa pulpit.
Sasa sio sisi.
SDA tu kwa kanisa.
Ulisikia wapi?
Msijifanye mjasikie story.
Ulisikia wapi? Eh, we acha kuharibia church yetu.
Alikuwa anaitwa aje? Elder. Elder si ni kama pastor.
Acha unaharibia church yetu jina.
Sasa umeanza.
So
Hii ilikuwa
Ni kitu
una hate church yetu.
church gani? Si.
ilikuwa SDA huko side za ni Luoland na huko.
Sasa hao ni Waluo sasa.
Tukasikia wakadungana kisu. So unajua hiyo kitu ilifanya hata sisi roho yetu tukaona haki. Kama huyo elder anadungwa anakula bibi ya mwingine na anadungana hadi kisu.
Sasa wewe fanyaje? Naona umeanza kuingia sana, ni kama mimi sijaisikia kitu. Fanya kitu imetuleta hapa at least tutoke Gaki.
Hujaisikia? Tufanye aje? Nataka tu nihakikishe Gaki. Nataka nihakikishe ninyi wawili ni waaminifu kwa hii ndoa yenu. Mimi nikihakikisha hiyo nawapatia 30,000 na kesho nakupea location unikujie, unipeleke kanisa nifanye batizo.
Ah, sisi ni waaminifu sisi. Babe, hiyo kitu tumechukua. Hiyo pesa tumechukua.
Na mkapata mshirika.
Sasa tena tumepata sasa hiyo pesa tutafanya ile kitu ndio. Sawa.
Sawa.
Hiyo tushachukua.
Mko sure mko mwaminifu?
Ah, sasa sisi tunajiamini.
Nafanyanga kitu moja. Unajua sasa ukiniambia wewe ni mwaminifu, mimi sikujui na siwezi kuamini.
Jua tu mimi ni mwaminifu, jua tu hivyo.
Ndio nataka niamini na hivi. Tunachukuanga simu.
Eti simu.
Simu tena.
Exactly. Tunaangalia messages. Asiendi hata kwa M-Pesa. Naendanga tu kwa WhatsApp, naangalia venye umesave bibi yako. Naangalia venye pia amekusave. Naangalia kama kuna mtu unaongea na yeye isipokuwa bibi yako. In case nipate kuna mtu wenye unaita sweetheart na si bibi yako, uzuri yako hapa. Ataniambia huyu ni mimi, huyu si mimi. Najua tu una cheat.
Hiyo kitu inapatikana kwa simu yangu kabisa.
Eh?
Babe, uko sure hiyo kitu inaweza patikana?
Hapana, hakuna. Wewe jua tu hakuna hiyo kitu.
Eh? Uko sure?
Kabisa hakuna, hakuna.
Are you sure?
Eh, kabisa.
Si tuko sawa.
Yeah.
Simu nisaidie simu zenu basi.
Ah, simu saa hatukupei simu nayo aki for sure.
Si tuko sawa. Sasa simu tena. Babe, tuende vile tulikuwa tunaenda.
Mbona tena?
Sasa simu, sasa
Hiyo ni kitu yenye
Si unajua, si unaenda nakwambia mimi sikujui na unijui.
unataka tena story na simu ya nini?
wewe jua tu sisi ni waaminifu. Eh.
Sasa ndio ninataka. Unajua, acha nikwambie ukweli. Wanasemanga tunaweza danganyana, tunapendana na tupendani. Msemo ikasema kikulacho kinguoni mwako. Sijui kama unanielewa.
Sasa nasema kikulacho ki nguoni. Mimi venye nilikuja, eh?
Maybe.
Kidogo nikwambie venye nilikuja kutoka si bibi ulinionyesha nguo zangu. Kulikuwa na kikulacho? Ah, si hakikuweko.
Nakaa ingekuwa basi maji imeosha.
Ah, iliosha kabisa.
Hakuna.
Hata sikumaanisha hivyo.
Mpaka tukapaka marashi. Ah, unasikia venye nanukia?
Maybe acha nikwambie kenye nilikuwa namaanisha nikisema hiyo statement. Maybe unaweza kuwa unaamini bibi yako. Na maybe bibi yako ako na mtu mwingine. Acha nikwambie ukweli. Kuna wanaume wengi hapa nje wanalea watoto ambaye sio wao. Wanalea mimba ambaye sio yao. Wako na mke lakini si mke wao. Kuna wanawake wengi hapa nje wanakaa na wanaume ambao wanafikiria ni wao na kumbe si wao. Wanafikiria huyu ni mpenzi wake na sio mpenzi wake. Tunaelewana? At least ni mzuri. Unajua ukimwi is very expensive.
Sasa wewe mwenye hujaoa umejua aje juu umekuja kutafuta advice, umejua aje na wewe hujaoa?
Ndio kuna imagine.
Umejua aje kuko hivyo kwa kina ndoa?
Mimi it's just a research zenye tumekuwa tukifanya.
Really?
Yeah, tumekuwa tukitembea tunafanya research. Umeona hiyo channel yetu? Tumekuwa tukifanya tu research.
Okay.
Yeah, ni research tumekuwa tukifanya na tukakuja tukagundua wengi wanalea ambaye watoto sio wao na wengi wako kwa uhusiano ambaye sio yao.
Mimi si tuko sawa. Si tuko sawa.
Kama uko sawa na unajiamini. Mimi unajua nikiwa sawa ningekuwa nishapeana simu mbio mbio.
Si tunajiamini. Sasa simu ni ya nini na tunajiamini?
Lakini babe, kuna kafakti anaongea. Lakini si acha tu tumridhishe tu tumwambie sisi tuko sawa. Si ni obvious sisi tuko sawa. Hakuna kitu inauma hapo, si ndio?
Wewe kama unataka mpe simu yako.
Acha nimpee tu, acha nimpee tu zote hivi.
Wewe nipe yangu. Nipe yangu. Nipe simu yangu.
Mia niangalie hapo hiyo hapo.
Nitolee password.
Kuonyesha password yangu. Ndio. Babe, hii ni kitu ya research kufanya tu, si tunaaminiana hapo.
Mwambie bibi yako pia
Mbona ukatae kupeana simu? Peana tu simu.
Mimi niko sasa simu ya nini? Sasa mimi si cheat.
Eti cheat hapo sasa na wewe unaanza kuleta, mpe tu simu.
Mimi sasa ni nini? Wewe si umepeana yako. Mimi si cheat.
Si hapa tufanye research kitu haraka haraka tutoke, mpe tu simu.
Mimi si wacha mimi ndo napeana ama ni wewe unapeana?
Yes, sisi tumetoka church.
Sasa tena tumetoka church alafu unaanza hizo.
Sitaki tena watu waanze. Unajua tunarekodiwa sasa.
Mimi ndo napeana ama ni wewe unapeana? Si umepeana yako. Si relax.
Ah, sasa
Kwani kuna kitu unaficha?
imagine
Ah, mimi hakuna kitu naficha, mimi si cheat.
Unajua wanasemanga dalili ya mvua ni nini?
mawingu.
Kama hakuna kitu anaficha, mbona kwa nini?
Imagine.
Si wacha nipeane.
Mpe simu, mpe simu, tole password. Nataka hiyo pesa tuchukue, unajua.
Nitolee password.
Eh? Unajua na plans zetu nataka tukue successful. Unajua sasa Mungu ametuonekania tunapata pesa. That is huge money.
Hata kitu nitafanya, nitaanza nakuanga very suspicious.
Eh?
I'm sorry for that. Nakuanga very suspicious. So venye amekatakata na hii simu, mimi nashuku maybe. Unajua naweza shuku na si ukweli. Nataka nianze na hii simu yake.
Ah, bibi yangu naye eh?
No.
Nataka nianze na hii simu yako.
Mimi si cheat. Anza na yake.
Nataka nianze na yako. Mimi nimeona dalili ya mvua.
Cha tuanze na yoyote ile. Hii ni kitu ya ku Babes, unajua pesa tutaenda nazo.
Nikuulize swali. Umesave bwanako aje kwa hii simu?
Babe.
Namba yako ni 07
Anza 01
oh 01
170.
17, achia hapo.
Sishajileta.
Ya hapo nimeona. Nimekuita babe.
Excuse me.
Ni mimi tu, hakuna mtu mwingine hapo.
Ouch.
Mani aje?
Eh, mimi sina mtu mwingine. Mimi si cheat.
Yeah.
Wewe unashika simu ya bibi yako?
Simu.
Mm.
Eh, simu nashikanga si yeah.
Wewe unashika. Mwisho ilishika lini?
Simu yangu, hii simu ya bibi yangu. Kwanza mimi ndio nilikuwa nimeibeba huku.
Kuna kubeba na kushika. Kushika like unaingia, kushika like unaangalia una peruse peruse, yeah.
Si nimeshika, mimi ndio nimeshika. Ah, kuingia ndani. Sawa.
Wananiambia urudi huko. Akuja hivi. Like kuperuse peruse ndani.
Ah, haina haja, si ni namtumia tu tupando sana watch tu video nini nini hapo hapo inaisha. Tuna watch na yeye maybe tena hakuna shida hapo. Nashikanga.
Na kuichokora sasa inichokore juu ya nini?
Nini unaangalia?
Hmm?
Nini unaangalia?
Naangalia tu messages kama kuna mtu naitana na yeye babe.
Basi nimekuambia mimi si cheat. Sasa utashinda ukiangalia angalia unasorora nini hapo?
Tulia tu, si msemo kweli yako.
Unataka kuangalia chat zangu na bwanangu?
Ah, yako na bwanako siwezi angalia.
Na usika una yeah.
Kama hapa kuna mtu naona umesave Elvis na ukaweka emoji ya love. Hata huo ndo nilikuwa naangalia message yake ni nani?
Hiyo ni beshte yangu.
Ni mambo na mabeste tu.
Elvis.
Hiyo ni beshte yangu, hakuna kitu tunaongea.
Mbona mweke emoji ya mapenzi?
Lakini mbona ukaweka hiyo emoji?
Babe, wewe nimekusave babe. Sasa ni nini una complain?
Sikiza. Ilikuwa February date 20. Elvis alimuuliza, mbona ushiki simu? Nitashinda nimekucall na ushiki ama una plan aje? Si tulishaongea hizi stori zote na tukaamua kuwa huyo mtoto au na tukaamua kuwa unakuja kukaa na mimi. What's wrong? Yeye akajibu akamwambia, yeah, tulisha agree but nilikwambia one thing, go and confirm first kwa wazazi wangu. Si unakumbuka kenye ulifanya na hata wazazi wako wakufurahia. The moment ulinirushanisha nje na niko na mtoto wa miezi, then hiyo madharau yote, my mom alifeel vibaya sana. So ukitaka nirudi, just make sure umeenda home. Unajua message kama hiyo?
Kidogo kidogo huyo Elvis, kidogo kidogo huyo Elvis.
Haya, sikiza hapa, acha nikuanzie mambo.
Kidogo huyo Elvis ni yule mmoja nasikianga ama?
Mi sijui nasikianga mgani. Hi, hi, uko aje babe?
Babe, achana hizo.
Akajibu, niko poa na usiniite babe please. Akamwambia, kwani bado umenikasirikia? Surely already you have my kid, mbona nisikuite babe? You are a mother of my kid, so you are automatically my babe. Huyu akamwambia, a mother of your kid, the moment ulimrushanisha na ukamsahau, surely sahii najishughulikia na ng'ang'ana na ujui venye mtoto wako anakaa, sahii nateseka hivi vyote. Akamwambia, we can solve everything, please baby, can we meet? Akamwambia wapi? Akamwambia maybe unipe location. Huo ni Elvis anamjibu. Huyu bibi yake akajibu akamwambia mimi sina location na ni wewe una, mimi sina haja na meeting na ni wewe unataka.
Hebu naweza angalia hizo message?
Yeah, come this side. Mimi sina haja na meeting na ni wewe unataka, so ni wewe unipeane location. Elvis akamwambia okay, no problem. Unaweza come Westlands. Akamwambia we tuma location then utume fare ni come, but ujue na come na silali. Akamwambia no problem, hata mimi sitaki ulale juu hata mimi nitakuwa na kazi inaenda,
Kai.
but babe usisahau kubeba mtoto. Akamwambia but mtoto atakuwa shule. Akamwambia si unaweza muombea ruhusa, kwani kidogo tu, kwani nikitaka kuona mtoto just for once
Hebu achia hapo. Eti hebu songa huku na wewe.
oh, kwani kuomba ruhusa once inaweza affect masomo yake?
Hizi ni nini?
Just ask for permission. Hi, hi. Aki, mbona ulinidanganya? Uliniambia unanitumia pesa ya P2 na hukutuma. What's wrong with you? Nilijua utawahi change. Tabia yako ni ile ile tu.
We.
Elvis akamwambia si hivyo babe, si nilijaribu kutuma na ilikuwa inajireverse, sijui mbona. Akamwambia ati kujireverse aje, na mimi line yangu ni Safaricom. Akamwambia
Utouch hizo message hapo.
nilijaribu nikakataa. Sikiza venye anamwambia.
Sasa hizi ni gani unaleta?
Bibi yako akajibu akamwambia, but Elvis kuna makosa ulifanya.
Bibu, hizi ni nini?
Babe, achana na hizo.
Elvis akamuuliza
Hebu kuja angalia hizi ni nini anasoma huko.
Babe, anakudanganya.
gani? Bibi yako akajibu, mbona waambie mtoto, sikiza, mbona waambie mtoto kuwa wewe ndio babake huyu mwingine?
Anadanganya simu ni yako. Utanibona hizi. Sasa hizi ni nini shwari?
Mbona waambie mtoto wewe ndio babake?
Nakuuliza hizi ni nini ziko hapa?
Babe.
Eh?
Huyu akamwambia, Elvis akamwambia, but sio ni ukweli, si mimi ndio babake.
Sasa hizi ni nini unaleta?
Kwani ulikuwa unataka nimwambie nini? Ama kuna baba mwingine? Lazima ni mark my territory. Bibi yake akajibu akamwambia, but hujafanya poa. Ujue huyu mtoto alikulia kama alilelewa kama hakujui na suddenly
Maria, hizi
Babe, tuende kwa
unamconfirm.
ni nini? Hizi nini anaendelea kusoma hizi ni nini?
nyumba.
Hizi twende kwa nyumba.
Babe, tuende kwa nyumba.
Hizi nini anasoma huku?
Babe, tunaweza enda kuongelea huko, achana na hizi.
Nauliza hizi nini anasoma huku?
Babe, tunaweza kuongelea kwa nyumba.
Sikiza venye Maria alimjibu, your wife venye alijibu, alimwambia so Ulinikula na hujanituma P2, unataka nishike mimba ingine, hebu tuma pesa ya P2 saa hii.
Gai, Mungu wangu, akie Mungu wangu.
Sasa hizi ni gani unaleta? Hizi ni nini unanifanyia?
Akamwambia sawa, na kutumia, I hope 200 is enough.
Surely. Eh?
Akamwambia haina shida, only
Na nilikuwa nimepanga kutengeneza
Babe,
200.
tutengeneze pesa surely.
babe, babe sikia.
Umekuja kuniaibisha huku, kuniaibisha. Eh, nilikuwa najua tu pesa zitaingia kwa 30K, 30K.
Babe sikia. Ona babe, babe. Tunaweza enda kuongelea kwa nyumba. Acha kusikiza huyu, acha kumsikiza.
Tuongee, ongea hapa, ongea hapa nikusikie. Ongea hapa, ongea hapa, ongea hapa.
Baba, tuende tuongelee kwa nyumba.
Ongea hapa, ongea, ongea nini?
Sasa nataka mambo ya nyumba, mambo ya familia tena tuanze ku expose.
Ndio hizi message napata huku, ongea.
Babe, mambo za nyumba tena tu expose hapa nje.
Sikia venye hapa aliambiwa, Elvis anamwambia, sikia venye Elvis anamwambia, nasikia
Wewe na wachana na hizo message, shida yako ni nini?
unanificha tu na nasikia fununu kuwa sasa uko na kamkisi fulani ndiye amekuweka. Akamwambia huyu, akamwambia ulisikia na nani? Elvis akajibu your friend Shiro ndiye aliniambia. Aliniambia vizuri uko na kamkisi ambaye amekuweka na huo mkisi ana oh, na huo mtoto anaitanga huo mkisi baba. That's why niliambia mtoto mimi ndio babake na nilikuwa na mark territory, damu yetu huwa haiendi mahali and you know that. Huyu akamwambia haukufanya poa, na hata kama niko na yeye hufai kuingililia because unajua vizuri kenye ulinifanyia. Akamwambia najua na nilikosea but naomba unisamee. Akamwambia ukitaka nikusamee enda home, ongea na wazazi ndio
Babe, tuende home, achana na huyu.
Marian.
tuendelee.
Babe,
Oh, Marian, what is this? Hizi ni nini? Hizi nasikia. Na kuongelesha hizi ni nini?
babe, babe. Twende tuongelee kwa nyumba.
Acha kunibeba, acha kunibeba. Hizi ni nini?
Twende tuongelee kwa nyumba.
Hizi ni nini? Bro. Hizi
Sasa hizi ni nini umefanya we pia?
Mimi sijafanya kitu.
Hii ndio ulikuwa unakuja tu kutuambia hapa?
amefanya nini?
Hii ndio advice ulikuwa unataka?
Mungu wangu.
Mimi sijafanya kitu. Si mimi nimesoma tu messages ziko hapa.
Hebu twende tuongelee kwa nyumba, cha kusikiza huyu.
Simu ni yeye ndiye ameweka hizo vitu hapa ndani. Yeye ndiye ameweka.
No.
Yeye ndiye ameweka.
Hebu twende tuongelee kwa nyumba.
Nani ameweka?
Nita explain, twende kwa nyumba kwanza.
Nani ameweka? U explain nini? U explain nini?
Hebu twende kwa nyumba tuta explain na huko.
U explain it, explain it here. Na uache kuniita babe.
Si vile unafikiria.
Acha kuniita babe. Eti.
Si venye nafikiria aje na hapa tunaona P2.
Si vile anafikiria.
Si huyu ni yule mtu nilikukataza kukaa naye. Yule
Babe, nilimblock.
ulimblock na hizi nini mnachati na yeye huku?
Nilimblock. Mimi siongeangi na yeye.
Si ni baby daddy wako? Si ni baby daddy wako?
Babe, babe, sikia.
Hmm?
Tuende kwa nyumba tuende tuongee.
Acha kaa mbali na mimi.
Naweza explain. Babe, naweza explain.
U explain what?
Baby daddy unamaanisha nini? Kwani ulimuona mtoto?
Na imagine huyu mtu huyu venye ako hivi. Of course alikuwanga crush yangu some 4 years zenye zimeenda kwenda nyuma. So mimi venye nilikuwa namjaribu, alikuwa ananikataa, ananikataa, ananikataa. Eh? After kupata mimba na huyo boys wake alikuwa anaitwa aje? Elvis. Huyo mmoja akamruka. Then juu mimi na ile upendo nilikuwa nayo, Si mimi nikaamua kumchukua na huyo mtoto venye aliruka hivyo. Nimelea mtoto, imagine, eh? Sasa mtoto ako 4 years. Eh? Mtoto nimemchukua shule. Eh? And now hizi ndio amekuja kuniletea huko. So umeplan nisomeshe mtoto.
Babe,
That's why nakwambia unizalie mtoto then utaki.
hapana.
Eh?
Babe, si tulikuwa tumepanga hiyo.
Nakwambia unichukue kwenu nione wazazi wako at least tujuane ndio ni
Si tulisema tutaenda this year December. Sasa nini hizo umeanza kuambia watu shughuli na hizo ni plan zetu? Mbona umeanza kuleta hapa?
sasa plan, zilikuwa plan then na hizi ni nini?
Hadi stories za mtoi umeanza kuongelea hapa na tulikuwa tumesema mtoi afike 6 years. Mbona umeanza hizo tena?
But wewe si hapa tunaona ulipeleka mtoto.
Wewe kwanza nyamaza, wewe umeharibu mambo zangu wewe.
Furthermore ulimchukua mtoto ukamwambia, umshamwambia eti mimi si babake, si ndio?
Babe, mimi sikumwambia.
Mshamwambia mimi si babake.
Mimi sikumwambia.
Nani alimwambia then?
Babe, si hadi wewe unajua na kujua anajua wewe ndo babake.
Message inasema huku aliambiwa eti hawataki ku
Si yeye anajua wewe ndo babake. Si ndio umekaa naye, wewe ndio umemlea.
Aki utaniua, utaniua kabisa, utaniua.
Hebu tuende kwa nyumba tuende tuongelee huko.
Eh?
Sasa hizi ni nini umeleta wewe?
I was expressing kwa watu eti bibi yangu ni mzuri, bibi yangu.
Hizi ni nini umeleta?
Kumbe ni shetani. Tunatoka church, tunatembea na shetani.
Sasa babe, sasa unaniita shetani.
Kikulacho kinguoni mwako venye ulisema. Ulikuwa unasema kama
Babe,
wewe sijui naweza kugonga hapa. Fanya aje? Naweza kugonga hapa.
babe usinigonge, twende kwa nyumba tuongee.
Sitaki nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Babe, tuende. Sasa unataka niende wapi na tumetoka mbali?
Ni tumetoka mbali. Naweza kupea fare ya kutoa mahali tulitoka urudi huko.
Babe, surely. Sasa tumefikishana hapo.
Ni tumetoka mbali.
Twende kwa nyumba tunaweza enda kuongea.
Eh. Nilikubeba ukiwa nime struggle, nime struggle.
Hizi ni gani unaniletea kusema ukweli?
Unaona bro. Unaona ile time nilikwambia eti mambo ya harusi sijapanga because of nini na nini. Hiyo ndio ilikuwa sababu, alikuwa na mtoi. So mimi nikaamua tu nilee mtoi kwanza, mtoi akue somehow anajijua, eh?
Like sahi ni mtoto mwenye ameanza kwenda shule. At least nikifanya harusi nisikae na hizo. Unajua unakumbuka nikikwambia eti about sina mambo ya pesa. Hiyo pesa yote nilikuwa nachukulia ni mtoto shule. Nimelea mtoto. Huyu bibi yangu huku.
Babe, sasa unasema surely.
Unaona venye ako hivi? Nimemfanya amekuwa hivi. Ameng'ara. Then sahi angalia vitu ananiletea.
Kumbe sasa hata huyu mtu mwenye hujui ndio unataka kutrust kusema ukweli. Hadi unamwambia secrets zetu.
Si mtu, si mtu, ni simu yako, simu yako. Ameseti hapa ndani imeleta hizo vitu.
Unajua kama ni hizo vitu zenye yeye mwenyewe ameforward hapo saa hii.
Sasa nimeforwardia wa saa ngapi?
Wewe tumepata tu na mtu mwenye hata tujuani, nimekukataza tu kupeana simu vizuri.
Hebu muangalie,
Mbona
Nimeforward saa ngapi?
hebu ona hapa. Ona. Hizi nini? Ona, hii ni simu yako. Hii si ni simu yako. Na hizo ni nini? Hizo ni nini?
babe, surely.
Hizi ni nini?
Sasa ni gani hizo unafanya surely? Unataka kunigonga kwa kamera.
Kwani naweza kugonga?
Babe, babe.
Cha ujinga.
Tuende kwa nyumba tuongee.
Shika, shika. Nipe simu yako. Fanya aje? Eh? Fanya, enda uchukue vitu zako zote. Unajua vitu zako? Eh? Ile yenye ulikujanga na usijaribu kubeba kitu yangu.
Babe.
Umesikia? Eh?
Babe, tunaweza ongea.
Enda venye nimesema hivyo.
Babe, tunaweza ongea.
Go go, enda.
Sasa hizi ni gani umeleta wewe?
Enda kwenu.
Kwani mimi nimeleta?
Mbona unakuja kuniharibia nini? Babe.
Acha kunibeba, enda wewe, enda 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 kwako. Acha ujinga, nakwambia acha kunifuata, acha kunifuata. Acha kunifuata. Enda. Enda kwenu. Enda kwa huyo, enda kwa Elvis, enda kwa Elvis. Unajua utakosana. Utakosana wewe. Utakosana. Enda kwa Elvis. Acha kunifuata. Acha kunifuata, nimesema acha kunifuata. Acha kunifuata. Sawa? Stay away.
Direct. Imagine ule mtu na mtoto hapo bado anapelekea baby daddy kinembe. Mimi naye kwa mtu single mother, maybe ukuja na death certificate ya mzae ya baba huo mtoto. Kati hiyo kitu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.